Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Mimi kwa majina naitwa Omary Kipanga, mbunge wa jimbo la Mafia. Kama mnavyofahamu, Mafia ni jimbo miongoni mwa majimbo katika mkoa wa Pwani, ingawa yenyewe ni kisiwa. Kwa hiyo kwanza kwenye kufika kwenye kisiwa, namna ya usafiri tunaotumia, aidha utatumia meli au ndege. Kwa hivi sasa kunako tarehe 20 tunatarajia meli ya serikali itakuwa tayari kwa ajili ya kutoa huduma baina ya Nyamisati na Kilindoni pale Mafia. Matarajio yangu ni makubwa sana kwenye bunge la hili la 12 ambalo tunakwenda ambalo tumelianza jana la 2025. Mimi ni mbunge mgeni, ni mara yangu ya kwanza kuingia bungeni, lakini kama mlimsikia jana spika kwamba sisi wabunge ni lazima tuweze kuongea bungeni, tusiwe mabubu. Na mimi siwezi kuwa bubu kwa sababu changamoto za Mafia nazifahamu, na mimi nabeba dhamana kubwa sana ya wana wa Mafia, kwa maana kwamba ndio mzungumzaji wao mkuu katika chombo hiki kubwa ambacho kinawakilisha serikali katika nchi yetu. Kwa hiyo sitakuwa bubu, lakini pamoja na hayo tuna vipaumbele vingi sana Mafia. Kama nilivyozungumza mwanzo, Mafia ni kisiwa. Kwa hiyo kipaumbele chetu cha kwanza ni huduma zetu za afya. Bado huduma zetu za afya hazijawa vizuri, ingawa katika kipindi kilichopita 15 20 tumepata kituo kimoja cha afya na hospitali yetu ya wilaya imekwenda kuboreshwa kwa kuhakikisha imeongezewa miundombinu. Lakini bado kwa upande wa huduma kuna shida. Shida kubwa iliyokuwepo sana ni upande wa watumishi. Kama yetu katika idara ya afya ilitakiwa tuwe na watumishi 446, lakini waliopo hivi sasa ni watumishi 126. Kwa hiyo tuna upungufu wa zaidi ya watumishi 320. Kwa hiyo eneo hili ni kipaumbele cha kwanza kuhakikisha kwamba tunakuwa na watumishi wa kutosha, lakini tunakwenda kuboresha huduma kwa sababu sisi Mafia kama kisiwa, namna ya kumtoa mgonjwa Mafia mpaka kumfikisha kwenye hospitali kubwa za rufaa labda Muhimbili au Mloganzila inakuwa ni changamoto na gharama yake ni kubwa sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba tunakuwa na hospitali ambayo ni wezeshi lakini toshelezi kwa kuhakikisha kwamba inahudumia wana Mafia. Hilo eneo la kwanza. Lakini eneo la pili ni katika eneo la elimu, sekta ya elimu. Bado ufaulu wa vijana wetu haujawa mzuri sana. Tutahakikisha katika kipindi cha miaka 5 ijayo tunakwenda kuboresha huduma ya elimu, lakini kuboresha ufaulu wa vijana wetu kuhakikisha kwamba tunatengeneza wataalamu kutoka katika jimbo la Mafia. Hilo eneo la pili. Lakini eneo la tatu tumezungumzia habari za uchumi, ambapo sisi shughuli zetu kule za uzalishaji mali ni bahari pamoja na nazi. Tunataka kwenda kurasimisha maeneo haya kwa kuhakikisha kwamba tunakuwa labda na viwanda vya kuchakata nazi, lakini vile vile tunahakikisha kwamba samaki wetu tunaowavua, wavuvi wetu kuweza kuwarasimisha, lakini kuunganisha pamoja ili kuwa na kauli moja, lakini vile vile kuhakikisha kwamba wanachangia katika pato la taifa. Kama nilivyozungumza mwanzo, Mafia ni kisiwa ambacho walikaa wakoloni kwa kipindi kirefu sana. Sio swala tu la papa. Ukifika Mafia leo kuna visiwa vya Chole, Jibondo na Juani. Kuna yale mabaki ya majengo ya asili kama unavyoona ukifika mji mkongwe pale Zanzibar. Tutahakikisha katika kipindi hiki vile vile shughuli za utalii tunakwenda kuboresha. Sasa hivi eneo kubwa sana limekuwa ni eneo tengefu na watalii wengi tunaowapata ni wale ambao wanakuja kwa ajili ya kufanya utalii katika eneo la bahari. Lakini ni muhimu sasa kuweza kujitanua ili na yale maeneo mengine ya kihistoria yaweze kuimarishwa, lakini vile vile yaweze kufikiwa ili kuhakikisha kwamba tunaweza kutengeneza tija, lakini kwa kuvutia watalii wengi ili kuongeza pato la taifa.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.